Na naitwa Dr. Ildelita Msita, ni meneja wa kituo cha Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania hapa kituo cha Kibaha, kwa kifupi panaitwa TARI Kibaha. Labda nipende kuambia kwamba TARI Kibaha ni mojawapo katika vituo vya TARI 17 vilivyoko Tanzania nzima. Lakini TARI Kibaha kazi yake imepewa jukumu la kitaifa la kufanya na kuratibu shughuli zote za utafiti wa miwa ya kutengeneza sukari, lakini pia na tafiti zote zilizoko kwenye mnyororo wa thamani wa miwa. Kwa hiyo kwa nini TARI Kibaha ndo kuna utafiti wa miwa? Utafiti wa miwa hapa Tanzania ulianza miaka ya 1970 na hiki kituo kilikuwa ni kituo cha uzalishaji wa mbegu cha Afrika Mashariki. Na kwa nini kilichaguliwa hiki kituo Afrika Mashariki zamani zile kati ya Kenya, Tanzania na Uganda? Palichaguliwa hapa kwa sababu ni mahali pekee penye ekolojia inayofaa kuamua kuzalisha au kutoa maua ambayo hayo maua ya miwa yatatoa mbegu halisi za mua, na zile mbegu halisi za mua zinatumika katika kufanya utafiti wa kuzalisha mbegu mpya za miwa. Kwa hiyo hiki kituo kilitumika kwa sababu hiyo muhimu kwamba ekolojia ya mahali hapa inafaa, lakini sio tu ekolojia, pia ni mahali ambapo pako karibu na bandari na pia pako karibu na uwanja wa kimataifa wa ndege. Kuna magonjwa, kuna wadudu, kuna ukame. Kwa hiyo sisi tunavumbua mbegu kutokana na mahitaji ya watu. Kwa mfano sasa hivi tumejikita sana kuvumbua mbegu ambayo inastahimili ukame. Kwa nini? Kwa sababu tumeshaona hizi mbegu saba tulizozitoa zote zinafaa kwenye umwagiliaji, lakini kwenye ukame hatuna mbegu. Kwa hiyo ndio maana tumejikita sana sasa hizi tupate mbegu mpya ambazo zina ukinzani na ukame. Magonjwa mengi na wadudu wengi wa miwa wanatokana na mbegu. Kwa hiyo kama utatumia zile mbegu safi ambazo tunazisema zilizopitia au kuchemshwa au kwa kutumia ile njia ya kuzalisha mbegu kwa haraka, rapid multiplication au single bud, au kwa kutumia viini tete, unakuwa umeondoa wadudu wengi na magonjwa yote.